Sawa, karibu basi nyumbani.
Wapi hapo?
Mimi nakaa tu mtaa wa pili pale mbele.
Sio mbali sana.
Hapana, sio mbali. Nakuomba twende kwa sababu hata babangu mwenyewe anatamani sana kukuona.
Basi poa.
Haya.
Sawa.
Karibu.
Asante. Karibu. Nashukuru sana.
Kaka, baba yuko wapi?
Uko ndani.
Ba. Dadi.
Jisikie huru kama uko.
Nashukuru sana.
Mletea hata mgeni kinywaji? Eh?
Namletea.
Sio sasa mgeni kinywaji.
Shikamoo.
Marahaba kijana, jambo.
Sijambo.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Binoni, nikuletea kinywaji gani?
Nisaidie maji ya kunywa.
Sawa.
Hapa ni kwenu. Ujisikie uko na amani.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Sawa baba?
Ndio.
Uliniuliza siku moja kuhusu yule mtu alionisaidia wakati nimepata ajali.
Yeah, ndio.
Basi leo wakati natoka supermarket, kama Mungu saidia tu maskini, namuona huyo anapita tena kwa kumfananisha. Baba ni huyu hapa kijana.
Oh. Karibu sana kijana.
Nashukuru sana.
Karibu sana. Karibu sana kijana.
Asante sana. Asante.
Karibu kae.
Shukrani baba.
Asante sana.
Asante sana kwa kumsaidia dada yangu.
Mipango ya Mungu pia.
Nimefarijika sana kwa kweli.
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kwani kijana unaishi wapi?
Mimi naishi Bongwa, mtaa wa Mlale.
Mtoto wa mzee nani?
Anaitwa Mzee Mzuzu.
Hilo jina sio geni kwangu. Nakumbuka kulikuwa kuna mzee alikuwepo kipindi cha nyuma. Hivi bado yupo hai?
Hapana, alishafariki.
Oh, pole sana.
Asante.
Alikuwa naumwa au ajali?
Hapana. Mzee wangu aliuawa. Walikufa siku moja, mamangu na mzee wangu pia na mdogo wangu.
Wauaji walishakamatwa?
Hapana. Mpaka sasa hivi kesi iko polisi.
Kwa hiyo hajakamatwa mtu yoyote.
Ndio. Angel, mimi naomba niende.
Unaondoka?
Ndio.
Sawa. Baba, naomba nisindikize nje.
Haya bwana.
Mzee, mimi nashukuru kwa kunipokea.
Naam.
Naomba nirudi.
Naam. Karibu tena.
Asante. Karibu tu bwana. Nashukuru sana.
Tuwahi kurudi mama eti?
Haya baba, karibu.
Dakika 5 tu sawa.
Tanga.
Naam.
Njoo hapa. Tanga. Nina kazi. Mimi naona sio kazi, Mungu kaleta. Kwa huyu.
Mzee, bora kumjua adui yako au bora kutokumfahamu?
Bora kumjua.
Sasa tumemjua, sasa acha tufanye kazi.
Tatizo lako badala ya kufikiria mbali, nafikiria tu hapa.
Mimi sifikiri hapa, nafikiria mbali mzee wangu.
Hili tayari ni tatizo tangu.
Bado halijawa tatizo, na likiwa tatizo litafika, lakini sioni kama kuna shida yoyote. La msingi mzee wangu, mimi nipe nafasi nifanye upelelezi wangu, kwani mzuzu wapo wengi. Inawezekana sio mzuzu ule si ambayo tunamfahamu, akawa mzuzu mwingine, tutajuaje?
Huoni hata sura zinafanana.
Sura sio tatizo duniani, wawili wawili.
Ah.
Wewe nitakupa majibu sasa. Acha nifanye uchunguzi wangu mzee.
Haya, nenda kafanye.
Bwana vipi? Eh? Wewe nani? Mbona sikuelewi? Sababu gani sikuelewi kabisa? Eh, mimi sikuelewi bwana.
Nilikuwa nasema hivi, umetoa taarifa kituo cha polisi?
Ibana, tuko Tafiku hapa Unyamwezini.
Saa 12:30 ilikuwa inaelekea saa 1 pale nikiwa nyumbani nafanya shughuli zangu pale, Lakini ghafla nikaona mtu ambaye amevaa ninja, yani kajifunika mavazi yake, uso wake ulikuwa hauonekani.